Ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametoa muda wa miezi 3 kwa wananchi takriban 110 waliovamia eneo la ekari 8 kumlipa fidia ya shilingi milioni 500 Bibi Nancy Muruo mwenye miaka 98 katika kipindi cha miezi 3.
Lukuvi akizungumza jijini Arusha na wananchi waliovamia eneo hilo lililopo kata ya Sinoni, amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya serikali kufanya tathmini na kujiridhisha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akagua eneo la Bibi Nancy Muruo lililovamiwa na wakazi 110 na kujenga makazi pamoja na nyumba ya kuabudu, licha ya mahakama kutoa maamuzi arejeshewe eneo lake, na ndipo alipoamua kutoa kilio chake kwa Rais Dr. John Magufuli.
Mimi anapanga nyumba mwezi sijui mwezi 6 bado kulipa, sababu hakuna kitu ya kulipa.
Kisha Waziri Lukuvi akazungumza na wananchi wanaodaiwa kuvamia eneo hilo na kuagiza kumlipa Bibi Nancy Muruo shilingi milioni 500 katika kipindi cha miezi 3, ikiwa ni pamoja na kulipa fedha za hati ya kumiliki ardhi.
Hii ni awamu ya 5 tu ndio imeamua kureverse kwamba haki ile ile ambayo mama aliipoteza, at least tuisaidie sisi wananchi hawa wasipoteze haki zao mara mbili. Ndio maana Dr. John Pombe Magufuli kanituma hapa niwaombeni, nimuombe huyu mama asivunje nyumba, kwa sababu akivunja nyumba utatakiwa kwenda kujenga nyumba kama hiyo kwenye kiwanja utakachonunua mahali pengine. Kwa naomba msimamie haya niliyoyasema. Katika miezi 3 hii mjitume, kila mtu anayeweza amalize kabisa, asiyeweza mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya yupo.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameomba kuongezewa muda wa kulipa fedha hizo.
Lakini tunachoomba muda, sisi ni dhaifu. Mimi hapa sina kazi, kuna wengine kama mimi au zaidi ya mimi pia hawana kazi. Tunategemea misaada midogo midogo.
Kama inaweza ikawepo huruma kutoka hiyo milioni 60, ni hela nyingi na zaidi, hata ikiwa nusu yake angalau.
Bibi Nancy Muruo amemshukuru Rais Dr. John Magufuli pamoja na serikali kwa kuchukua uamuzi wa kurejeshewa eneo lake.
Magufuli, asante sana, pamoja na mimi anatuma. Asante sana. Nashukuru serikali yangu sana, amekuja kusaidia.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na sasa tuelekee visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameutaka uongozi wa Wizara ya Afya kuwa na mpango maalum wa ajira kwa wafanyakazi wa afya ili kumaliza kero za wagonjwa kukosa huduma kwa haraka.
Dr. Shein amesema hayo huko Ikulu mjini Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Afya kwa mwaka 2018-2019. Hii hapa ripoti ya Somu Mavura kwa kina.
Ikulu mjini Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Afya kwa mwaka 2018-2019.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka pia nikupongeze sana katika swala zima la upatikanaji wa dawa. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 92 upatikanaji wa dawa. Nasema ni mafanikio makubwa sana sana, hakuna ambao wamefikia.
Rais Dr. Shein akautaka uongozi wa Wizara ya Afya kuwa na mpango maalum wa ajira kwa ajili ya wafanyakazi wake katika kipindi cha mwaka mzima.
Nyinyi mnataka mwaka huu kuajiri wauguzi wangapi kwa mfano? 70. Basi mpeleka mapema utumishi wa umma wenye fani zifuatao au specialized nurses hawa. Mkisha stipulate very clearly, wao utumishi wa umma anaelewana na Wizara ya Fedha. Wanaanza kuangalia malipo yao yatakuwa ni kiasi gani, watu 70 kwa mwaka. Kila wakija kidogo kidogo ni automatic wanaajiriwa.
Amesema kuwepo kwa utaratibu huo utawawezesha wanafunzi wa fani ya afya wanaosoma nje ya nchi kuajiriwa mara tu baada ya kumaliza masomo yao.
Lazima uingize kwenye mpango, mjue lini anarudi nani na sifa yake ni ipi, na anaporudi mshahara wake upi, kwa akifika anaajiriwa.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kupitia bajeti ya wizara hiyo serikali imetenga fedha nyingi kwa lengo la kuimarisha huduma za afya.
Serikali ilitoa fedha nyingi sana, na hasa kwa mwaka bajeti ya mwaka huu nafikiri Mheshimiwa Rais amejitahidi kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendesha Wizara ya Afya, lakini si Wizara ya Afya peke yake, lakini wananchi Sababu fedha hizi zitatumika kwa ajili ya kuwatibu wananchi na kuwahudumia wananchi.
Kwa upande wake, Waziri Wizara ya Afya Hamad Rashid Mohamed, pamoja na mambo mengine, amesema wizara hiyo imefanikiwa kukamilisha jengo jipya la maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na kupatikana kwa mashine ya uchunguzi wa vinasaba DNA sambamba na kukamilisha kwa vituo 19 vilivyobainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Kutoka Zanzibar, Somo Mavura, TBC.